Hali gani mtazamaji wa NEC TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia hapa katika meza ya NEC TV na kusomea habari kwa upande wa habari zilizojiri kwenye kurasa za mbele ambazo ni za kitaifa pamoja na kimataifa, lakini tutakufahamisha vile vile habari za michezo na burudani zilizoandikwa katika kurasa za mwisho za magazeti yaliyotufikia katika siku hii ya leo. Leo ni Ramadhani 6, ikiwa ni siku ya Jumanne, Mei 22 mwaka 2018. Nikukaribishe sana, mimi naitwa Hussein Makame. Tuanza jaramba letu kwa siku hii ya leo. Nilikamata gazeti la Habari Leo. Siku ya leo ni toleo la Afrika Mashariki, likipamba na habari ikisema wataalamu 500 Afrika Mashariki kukabili Ebola. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Nkurunziza njia nyeupe urais hadi 2034 ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikidokeza, lakini ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa tatu. Serikali ya mwaga mabilioni Tazara, habari njema hiyo kwa wasafirishaji katika reli hiyo ya Tazara. Bajeti ya Afrika Mashariki yapita nchi za banwa. Hii ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza katika gazeti hili la Habari Leo ambalo leo ni toleo la Afrika Mashariki kama linavyoonekana hapo. Niliweke pembeni gazeti la Habari Leo, nilikamate gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa kwanza kuna habari kiongozi akisema ripoti ya mali za CCM ya baini wizi na utapeli. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo wa kwanza. Magufuli aipokea, ahidi kusafisha chama, kamati kuu na halmashauri kukaa ndani ya mwezi huu. Ni habari ikiandikwa ikipamba ukurasa huu wa kwanza. Sugu alivyotinga bungeni na namba ya jela kifuani, ni habari nyingine kutoka huko Dodoma bungeni. Habari nyingine ikisema kaa chonjo na meseji zinazoelekeza kutuma pesa. Yaani ukitumiwa meseji inakutaka utume pesa uwe makini, ndio maana ya kaa chonjo. Shahidi asema muhtasari kubadili watia saini TFF uligushiwa. Ni habari hii ikizungumzia kesi na wakabili viongozi wa TFF. Wanafunzi MUHAS aagwa uongozi wataja sababu za kifo chake. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikidokeza, tunaweza kuipata kwa kirefu ukaisoma ili kufahamu nini kimejiri katika msiba huo uko MUHAS. Hili ni gazeti la Mwananchi, niliweke pembeni nikamate gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa kwanza kuna habari kiongozi akisema Sugu asimamisha mkutano bunge, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema mbunge asimulia saa ngumu kuhamia Chadema. Ni mbunge gani huyo? Kuhamia CCM kumradhi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo wa kwanza, unaweza kuipata kuzungumza kujua ni mbunge gani amezungumza hayo. Mshahara rais wa TFF watajwa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu ikisema upande wa utetezi katika kesi ya kukatatisha dola za Kimarekani shilingi 173,335 inavyokabili vigogo wa shirikisho hilo kama tulivyodokeza katika gazeti lililopita. Habari nyingine ikisema wanafunzi sekondari binafsi kutokopeshwa, ni bila shaka ni mikopo ile ya kusoma elimu ya juu, na anaonekana hapa waziri wa elimu, mafunzo ya ufundi, sayansi, teknolojia ya mafunzo ya ufundi, Profesa Dr. Joyce Ndalichako. Mvua kuendelea kunyesha nchini ni habari hiyo, unabidi uitafakari na uwe tayari mtazamaji wa NEC TV. Ni habari nyingine nikisema mbivu mbichi kesi ya bilionea Msuya Alhamisi hii. Magufuli amwaga bilioni 10. Ni habari njema hiyo kutoka katika ukurasa huo wa kwanza gazeti hili la Nipashe kama inavyoonekana katika ukurasa wake huo wa mbele. Niliweke pembeni gazeti la Nipashe nikamate gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema uchunguzi mali za chama, vigogo CCM matumbo joto, Sugu anza bunge kwa kuparurana na Chenge. Ni mwenyekiti huyu Chenge ni mwenyekiti wa bunge. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo wa kwanza, na kunaonekana habari picha hapa ikisema waziri wa katiba na sheria Profesa Palamagamba Kabudi anaonekana kulia hapa akizungumza na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi, wa pili kushoto ndo huyo Sugu anayezungumzwa nje ya viwanja vya bunge Dodoma jana. Kushoto ni mbunge wa Mbinga mjini Sixtus Mapunda na mbunge wa Kibiti Ali Ungando. Anaonekana waziri huyu anatoa neno fulani hivi kwa wabunge hawa, bila shaka ni masuala zaidi ya kisheria na kikatiba. Hili ni gazeti la Mtanzania. Kigwangalla awasilisha bajeti ya bilioni 115, kamati ya funguka. Habari nyingine, mradi wa maji Dar Pwani kutumia bilioni 10.8, England kujihami. Habari hii tutakusomea zaidi katika habari za michezo kuhusiana na England. Hili ni gazeti la Mtanzania likionekana katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Jamhuri katika ukurasa wa kwanza likipamba na habari kidogo inatia huzuni, Jaji Warioba matatani, mtendaji TBA aagiza afukuze alikopanga, amri ya mahakama inayomlinda Yono wakabidhiwa kazi ya kumuondoa, yeye asema hadaiwi, polisi wa sita kumuondoa. Ni habari mzungumzia waziri mkuu huyu mstaafu Warioba. Waziri Mpina aziba masikio, asema Waziri Mpina ziba masikio. Ni makala moja katika makala zikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza kama vidokezo, na nyingine ikisema kikokotozi TRA kina matatizo. Ni habari ikiandikwa katika makala ikiandikwa kama kidokezo katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Jamhuri kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Nikamate sasa gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikizungumzia sheria ya kupambana na uhalifu wa mtandaoni imeonyesha matunda. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kuna habari nyingine ikisema waziri mkuu azihakikishia vijiji vyote kupata umeme. Ni habari ikitoka huko mkoani Lindi, inaonekana picha hapa waziri mkuu akizindua mradi wa upanuzi wa umeme katika maeneo ya Mahumbika huko katika mkoa wa Lindi. Hili ni gazeti la Daily News kama linavyoonekana hapo katika ukurasa wake wa kwanza, ikipamba na picha ikimwonyesha waziri mkuu Kassim Majaliwa. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la The Citizen, katika ukurasa huu kuna habari kiongoza ikiuliza swali ikisema kwa nini kamati ya bunge inatilia shaka ongezeko la thamani katika sekta ya utalii. Ni swali ambalo unaweza kulipata jibu lake katika habari hiyo, na vile kuna habari nyingine ikizungumzia jinsi gani sekta ya mazao ya matunda itakavyoinufaisha Tanzania. Ni habari njema hii kwa sekta ya kilimo, si tuite kilimo, sio tuite nini, cha kwa upande wa maua, kumradhi nimesema matunda lakini ni maua. Kwa hiyo jinsi itakavyonufaisha sekta hiyo nchi ya Tanzania imeelezwa hapa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la The Citizen. Sasa nikamate gazeti la The Guardian. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari ikizungumzia faini ya shilingi milioni 100 imetua kwenye kichwa cha Moi, yani hospitali hii ya sehemu ya hospitali ya taifa ya Muhimbili, kutokana na sakata lile la wagonjwa, mmoja akipasuliwa mguu badala ya kichwa na mwingine akipasuliwa kichwa badala ya mguu. Sasa huyu ambaye alifungua kesi ni yule ambaye alipasuliwa kichwa badala ya mguu, ambaye ndio yuko hai. Hapa anaonekana katika picha akionyesha dole hivi, kwa maana kwamba labda amefanikiwa katika jambo ambalo alikuwa analipigania. Ni habari katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Guardian. Habari nyingine ikizungumzia habari kutoka huko Burundi ikisema Burundi wakubali katiba mpya ambayo itaongeza madaraka ya rais, muda wa kutawala kwa upande wa rais mpaka miaka 7 badala ya miaka 5 kama ilivyo kwa hapa nchini Tanzania. Hili ni gazeti la The Guardian likituhitimishia habari za kitaifa zilizoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti haya, na sasa tuweke pembeni habari hizo za kurasa za mbele, na sasa twende katika habari za michezo na burudani katika kurasa mbalimbali zilizoandikwa katika magazeti haya. Gazeti la Jamhuri michezo, habari inasema Simba Sports Club ijiandae michuano kimataifa, kama alivyokuwa anawaambia Rais John Pombe Magufuli juzi kwamba kwa mchezo huu Simba, sasa sioni dalili kwamba mnaweza mkaipeleka kidedea au mkaing'arisha Tanzania katika michuano ya kimataifa. CAF yatoa shilingi bilioni 1.2. Habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho upande wa michezo, gazeti la Jamhuri. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa za michezo, Yanga kuamua hatima yake kwa mbao, Malinzi wa Mbura wapambana kotini, kesi hiyo ya kutakatisha fedha ikiwakabili viongozi hao wa soka. Liweke pembeni gazeti la Mtanzania kwa upande wa michezo. Gazeti la Nipashe katika michezo, Okwi akubali ya Magufuli Simba, na ndio yale niliyokueleza kwamba kwa mchezo ule ulioonyeshwa na Simba juzi Basi kazi wanayo, na Rais Magufuli aliwatahadharisha mapema kwamba wajiandae kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania huko katika michuano ya kimataifa. Atoa mbinu mpya, mbinu za mafanikio Afrika, mbeleko aachiwe Mo. Mo ndi mwekezaji katika klabu hiyo ya Simba. Nafasi ya Afrika kombe la dunia inaonekana hapa. Picha inamwonyesha nguli huyu ambaye anazungumzwa sana katika bara la Afrika huko barani Ulaya, Mohamed Salah, Egyptian King wenyewe anavyomuita. Ni habari zilizoandika katika gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo. Gazeti la Mwananchi michezo, siri vipigo Yanga ni hii hapa. Ni habari ikisema kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Mwadui FC mkoani Shinyanga Jumamosi iliyopita kimefanya Yanga kuandika rekodi mbovu ya kucheza idadi kubwa ya mechi mfululizo bila kupata ushindi ambayo haijawahi kukutana nayo katika historia yake. Bado hajaeleza siri hiyo, nilitamani kuijua hiyo siri. Kiganja ahamishiwa kwa waziri mkuu ni habari ikimzungumzia katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Mohamed Kiganja. Huyu kwa taarifa tu mtazamaji wa NEC TV, huyu amerudi kwao huko kwa waziri mkuu alikokuwa akifanya kazi hapo awali, lakini alipewa jukumu la kuweza kusafisha mambo kule BMT, lakini na sasa inaonekana shughuli amemaliza, sasa amerejeshwa huko kwa waziri mkuu. Hongera sana mzee Mohamed Kiganja. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo, katika michezo, Yanga kazi ngumu ni leo, ni habari nyingine, ni kibarua kingine ambacho Yanga wanacho, ambapo wanatarajiwa kukutana kucheza mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Mbao FC kutoka huko jijini Mwanza. Gor Mahia ya banwa Kenya ni habari ikiandikwa kutoka huko nchini Kenya. Rwanda mabingwa mpira wa mikono, inaonekana habari hii kutoka huko Rwanda, na kuna habari picha nzuri kabisa hapa ikisema kikundi cha ngoma cha Mwenge kikitumbuiza wakati wa kufunga mashindano ya mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki iliyopita. Inaonekana hapa wadada wakicheza wakifurahia ngoma hiyo, huku wakionekana wameshika baadhi ya mapambo yale ya kijadi, ungo pamoja na mapanga. Hili ni gazeti la Habari Leo kwa upande wake wa michezo, na linatuhitimishia habari zilizojiri katika habari za michezo na burudani kwenye kurasa za mwisho za magazeti haya. Mimi sina la ziada kutoka hapa, nikutakie tu saumu mubarak, lakini vile vile nikutakie mtazamaji mwingine katika vipindi mbalimbali kutoka hapa NEC TV. Naitwa Hussein Makame, kwa heri.